Moja mbili. Sasa tuelekee pale katika makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo kubwa zaidi basi nikukumbushe kuwa moja ya sifa kuu ya majeshi ya Tanzania ni pamoja na unadhifu katika kila jambo ambalo wanakuwa wakilifanya, na hii imedhihirika moja kwa moja katika zoezi hili hapa ambalo nakuja kukupasha ni kuhusiana na Jeshi la Wananchi wa Tanzania likiongozwa na mkuu mpya wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo. Leo limemuaga rasmi mkuu wa majeshi aliyemaliza muda wake Jenerali Devis Mwamunyange aliyestaafu baada ya kuitumikia jeshi hilo kwa takriban miaka 45. Katika miaka hiyo 10 ametumikia kama mkuu wa majeshi ya ulinzi. Hebu tazama.
Kabla ya kumuaga rasmi mkuu wa majeshi mstaafu Devis Mwamunyange, jeshi hilo liliandaa gwaride maalum la kumkaribisha mkuu mpya wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo. Mkuu mpya wa majeshi Venance Mabeyo alifanya makabidhiano ya ofisi na mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Devis Mwamunyange pamoja na kupiga picha na makamanda wa jeshi hilo na kisha kuagwa kijeshi na maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi hilo kwa kusukumwa katika gari rasmi la kijeshi. Jenerali Devis Mwamunyange amekuwa mkuu wa majeshi wa saba kuliongoza Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa muda wa miaka 10 tangu alipoteuliwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete hapo mwaka 2007.
Mpenzi mtazamaji wa Channel 10, kama mliweza kushuhudia gwaride maalum lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi Tanzania maalum kwa ajili ya kumkaribisha mkuu mpya wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo. Na sasa nyuma yangu kuna tendo la kusukumwa kwa mkuu wa majeshi mstaafu Devis Adolf Mwamunyange ambaye leo hii basi anastaafu jeshi. Kutoka katika eneo hili la makao makuu ya jeshi, mimi ni Kisa Mwaipiana wa Channel 10.